Hujambo na karibu kwenye Vijimambo siku ya leo. Naam, kwenye Vijimambo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie na tuinyoroshe properly, au sio? Tabia ipi hiyo chwara? Naam, kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo moja la matunda. Kisa kimoja kustajabisha zaidi. Kabla nigusie kisa hiki, nikukumbushe kama wajiunga nasi for the first time ama kuwepo subscribe, naomba hivi chini hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, click notification bell iko hapa kando, then weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo naangazia lipi? Naangazia tabia moja chwara kwenye sehemu ya Vijimambo. Kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Matunda ambapo kuna demo alijipata pabaya kwa kupinga harusi ya dadake mdogo. Naam, tatizo lilikuwa ni lipi? Huyu ni dada ambaye watu ambao ni dada ambao wamezaliwa mama mmoja baba mmoja, na wakafika mahali dada mdogo, the younger sister, akapata mchumba. Wote ni watu wazima, si watoto. Akapata mchumba, anataka kuolewa, na the elder sister hajapata mchumba. Kwa hivyo the elder sister akaanza kuchafulia jina, akaanza kuongea vibaya, akaanza kuweka mshene na kutaka kuharibia dadake mdogo jina, ati huyu mtu amefanya hivi, kumwekelea makosa. Na kidogo kidogo wazazi wakagundua hii sio kwa sababu ya makosa, ni kwa sababu yeye hajapata mchumba. Ilibidi wazazi waingilie kati ili kumtetea huyu dada. Swali najiuliza, huyu ni dadako mmezaliwa naye, ndiyo amepata mchumba mbele yako, wewe hujapata. Sasa unataka kumchafulia ndio ati wewe uolewe kwanza? Ni tabia gani huyu dada? Surely wewe ungepata mchumba wako alafu mtu anakuharibia kwa mchumba wako, ungesikiaje? Ni tabia chwara zaidi kuwa na ule ubinafsi, so selfish to an extent unasema kwamba ni mimi ndio ni wa kwanza, it is either me or not on body. Wewe unajua kile unachopanda utavuna tu. Kwa hivyo ni tabia mbaya. Kuna watu ambao wana hii tabia kwamba kama mimi sitapata ni heri sote tukose. You know, hiyo ni that's a very bad spirit. Kuna watu ambao wanafika mahali kwa kampuni lazima yeye tu ndiye atapata. Ikiwa ni familia lazima akwe tu ni yeye ndio wa kwanza, kwa sababu alizaliwa wa kwanza. Kama ulizaliwa wa kwanza, ile being first born ama wa kwanza ama mkubwa, wherever whatever number you are, ni kule kwenu mlikozaliwa kwa boma. Lakini ukienda kwake ni yeye, ni kwake, yeye ndio mkubwa. Kwa hivyo please usipeleke ukubwa wako kwa wenyewe, usitaki kupeleka kwa kazi kwa kampuni za wenyewe na kadhalika. Ni tabia chwara. Na kufika mahali kuanza kanyagia wengine, kuwasemea maneno kwa sababu wasipate baraka zao juu wewe hujapata. Na si hao wamekuzuia. Kama huyu dada anakazia mwenzake, yeye ndiye amekuzuia kupata mchumba. Pata wa kwako, olewa. In fact anatoa jama anaenda. Kwa hivyo wewe unafika mahali unasikia vibaya, vibaya, vibaya nini? Wacha aende, wacha abarikiwe, muombe mazuri, nawe pia Mungu atakubariki na wakwako. Wakati kila mtu time zetu hazifanani. God's timing is the best, na time yangu si yako na yako si ya mwingine. Kwa hivyo kila mmoja kuna vile Mungu amempangia kwake. Kwa hivyo achana na roho chafu, achana na tabia chwara. Roho chafu hiyo ni tabia mbaya, maana haitakufaidi kivyovyote. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Achana na tabia chwara kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share. Alafu click notification bell. Kuna alama ya kengele hapo. Just click it, itakuwa vyema zaidi. Alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Alafu click thumbs up. Itakuwa swafi kabisa. God bless you. I love you all. Subscribe. Na ni kwenye Vijimambo nami hapa VMM, kipenda Victor Mandala, nasema tabia chwara achana nayo.